Tumsifu Yesu Kristu. Akina mama kwa upendo wa Kristu. Kwa jina ninaitwa Deograsia Chidege, makamu mwenyekiti wa WAWATA Jimbo la Shinyanga. Kuelekea maadhimisho ya miaka 50 ya WAWATA kitaifa, sisi kama WAWATA Jimbo la Shinyanga tumefurahi sana kufikia miaka 50 ya WAWATA kutoka katika jimbo letu la Shinyanga kutufikia. Wakina mama wamepokea kwa furaha sana, na hasa katika kujitathmini ndani ya miaka 50 ya WAWATA katika jimbo letu kuanzia ilipoanzishwa mwaka 1972 hadi kwenye kilele. Sisi wakina mama WAWATA jimbo la Shinyanga tumepokea kwa mwitikio mkubwa sana, hasa tulipoanza na uzinduzi kwa kuwasha mishumaa, kwa kujitolea majitoleo mbalimbali katika seminari yetu ya Shanwa kwa watoto walelewa, masista walelewa ndani ya jimbo la Shinyanga. Tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, hasa pale Baba Askofu alipotupatia ulezi wa hao hilo shirika linaloanzishwa ndani ya jimbo letu. Tumekuwa na msaada mkubwa sana wa kina mama katika kujitoa kulea watoto wa shirika hilo linaloanzishwa Mama Mwenye Huruma. Wakina mama wanajitolea kwa vitu mbalimbali katika malezi ya shirika hilo. Na katika miaka hii 50 wakina mama wamejitolea kujenga kuwaongezea majengo kituo cha watoto walelewa chenye zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 50 ili wale wanaohitaji kuingia katika hilo shirika basi wapate nafasi. Kila parokia inachangia kwa ajili ya ujenzi huo. Lakini vile vile wakina mama wamepanga mkakati pia wa kuisaidia seminari ya Shanwa iliyopo ndani ya jimbo letu la Shinyanga. Wameenda kutembelea seminari, kwa kweli wamekuta kwamba Gombela anajitahidi pamoja na wale watoto katika kujenga seminari kwa mikono ya kwao na nguvu zao wao wenyewe. Na wakatuambia wana mahitaji ya maktaba na majengo mengine mbalimbali. Hivyo akina mama pia wamewiwa kuwaongezea jengo la maktaba wanaseminari hao ili basi wasipate ugumu katika harakati za masomo yao. Lakini vile vile wakina mama wanajitahidi katika kulea utoto mtakatifu, na pia wamefanikiwa kuunda WAWATA chipukizi na wanawasimamia. Na tunajua katika WAWATA chipukizi tunawalea ili wawe viongozi wetu wa baadaye, maana katika uongozi ni mbio za vijiti, lakini pia kama hujalea hutaweza kupata kiongozi aliye bora. Hivyo WAWATA chipukizi ndani ya jimbo la Shinyanga linaendelea kunawili. Tunawalea katika malezi mbalimbali, kwani tunawaandaa ili wawe viongozi wa baadaye. Lakini pia katika kuhamasisha miaka 50 ndani ya jimbo letu, tumehamasisha kila mama ajitahidi katika kilele cha miaka 50 ya WAWATA, kuanzia ngazi ya jumuiya, ngazi ya senta, ngazi ya vigango mbalimbali na hata parokia, jimbo hadi kufikia kitaifa. Tunawahamasisha kina mama wote tuweze kujitoa, tuweze kujitokeza, kwani hii ni shughuli yetu imefika. Mama lazima ujitathmini, hata katika maisha yako pia unajitathmini Umeweza kufanya malengo gani, umekwama wapi? Na ili uweze kuendelea basi ujifunze nini? Hivyo akina mama tujitokeze kwa wingi kwenye sherehe yetu, ili pale kwenye mapungufu tuweze kujifunza kwa wenzetu, waweze kujifunza namna ya kuenda kuweza kuendeleza hao WAWATA. Lakini pia tunawaomba wajitokeze kwa wingi, sherehe yetu iwe pambe. Tujitokeze kwa wingi kwa michango mbalimbali. Sasa hivi tuna malengo, tunaona, tunaangalia tutakuwa na wageni mbalimbali kitaifa. Basi tunaomba akina mama, mama ndio mlezi mkuu. Mama hashindwi. Wanawake ni jeshi kubwa. Popote pale unaposikia kuna kilio, basi kilio na mwenyewe, mwenyewe ndio mwanamama. Tunaomba wajitokeze kwa wingi, watoe michango mbalimbali ya hali na mali. Hata kama una pesa, unaweza ukatoa ng'ombe, ukatoa chochote, ili sherehe yetu iweze kufana. Tunawakaribisha sana ndani ya sherehe yetu. Lakini vile vile napenda kutoa asante, kuwapongeza, nikianza na baba askofu wetu Mhashamu Liberatus Sangu kwa majitoleo, kwa ushauri anaotupatia sisi WAWATA jimbo la Shinyanga. Hakika tunafarijika, tuna baba mzuri. Tunapokwama anatunyanyua, anatutia moyo, tunaendelea na kazi ya kumtukuza Mungu. Lakini vile vile siwezi kumsahau baba yetu mlezi Father Mahalu. Kwa kweli kila wakati yuko bega kwa bega na sisi na anajitoa kwa hali na mali, hata kwa hela yake binafsi, ili kuwasaidia wakina mama waweze kuwa na moyo na ari ya kulijenga kanisa. Kanisa bila mama si kitu. Ukimwelimisha mama, umeelimisha jamii. Tunampongeza sana baba yetu, basi aendelee kutushika mkono ili tuendelee na safari katika kumtukuza Mungu. Vile vile mapadri wote, maparoko, tunaomba waendelee kuhamasisha wakina mama ndani ya parokia zetu, wajue kwamba wana umaana gani ndani ya jimbo letu. Tumsifu Yesu Kristo.